Takriban nusu ya watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 jimboni Kasai katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakumbwa na utapiamlo. Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwashughulikia watoto UNICEF, takriban watoto 770,000 katika jimbo la Kasai wako katika hali mbaya ya utapiamlo. Kwenye ripoti yake iliyotolewa tarehe 11 Mei, UNICEF imesema kuwa idadi hiyo inawajumuisha watoto 400,000 ambao wamedhoofishwa mno na utapiamlo na wako katika hatari ya kufariki. UNICEF imeonya kuwa idadi ya vifo vya watoto itaongezeka zaidi katika jimbo hilo ikiwa hatua za dharura za kiutu hazitachukuliwa. Kulingana na UNICEF, machafuko na watu kupoteza makazi yao ni sababu kuu za utapiamlo katika jimbo hilo. Ripoti hiyo imeeleza kuwa ukosefu wa usalama wa chakula umesababishwa na mavuno kidogo mashambani, hali inayofungamana na watu kuyakimbia makazi yao, hivyo hawawezi kupanda au kuvuna mazao yao. Katika maeneo mengine, mavuno yalikosekana kwa misimu mitatu. Ripoti hiyo ya UNICEF yenye kichwa Kasai, mgogoro wa watoto, ilibaini kuwa kati ya watoto 10, mmoja ana utapiamlo uliopindukia. Pia ilibaini kuwa vituo 200 vya afya viliporwa, viliteketezwa moto au viliharibiwa wakati wa machafuko. Machafuko hayo pia yalivuruga mipango ya chanjo kwa watoto na sasa jimbo hilo lipo katika hatari ya kukumbwa na milipuko ya kipindupindu na surua.